Kwa hiyo tunapoongea uongozi, kijana na uongozi, usifikirie katika dhana ndogo tu. Nataka uanze wewe mwenyewe, kama ungeulizwa ujieleze maisha yako unayaongozaje binafsi. Ile ni nidhamu binafsi, self discipline ya kwako katika kupangilia mambo yako. Ile self discipline kama kijana katika mambo, unapopangilia mambo yako. Na nyie hapa ni vijana, wengine mko kwenye ndoa, wengine hamko kwenye ndoa, wengine mko kwenye mahusiano, ndoa sugu, chumba sugu, machumba masugu, wengine bado. Lakini nyinyi ni vijana bado, wote mlioko hapa future zenu, mko kwenye focus zenu, hamjafika kwenye ile age ya kusema basi nime retire. Lakini angalieni namna ambavyo kila mtu anaweza kuongoza maisha yake. Kabla hatujawataja wachawi, washirikina na nguvu za giza, mapepo makata, angalia ile self discipline. Unawezaje kujiweka chini yako mwenyewe katika mambo ambayo yataitengeneza kesho yako? Walopokaji wengi wasiojali, na wengine mko hapa sasa hivi, msijisikie vibaya kwa sababu unasikia hii kitu itakusaidia hata kama wewe huna kitu, lakini utapata mzigo kuombea vijana watakao kuja mbele yako, ama ni watoto wako. Maana wengine labda mmeharibu maisha, hamwezi kulipa gharama tena kwa namna ambavyo mmeharibu. Sasa labda uko hapa uliharibu maisha, ukufanya chaguzi sahihi. Sasa hivi una HIV na unawaza kwamba haya maisha nishayaharibu tayari. Umepoteza tumaini. Wewe mwenyewe ulipo, labda unatakiwa usaidiwe, ufikirishwe, utiwe moyo kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu umeharibu maisha yako kabisa. Ulipata nafasi ya shule umeharibu, ulipata nafasi ya biashara umeharibu, ulipata nafasi ya kuaminiwa mahali umeharibu, umeharibu maeneo mengi sana. Na nataka niwaambie vijana, mtu anayeonyesha ubora wake, kabla ubora wako haujawa pesa, unakuwa huduma ya bure kwanza. Kabla vile vipawa na vitu vizuri vilivyo ndani yako havijawa pesa kwanza, vinakuwa kujitolea kwanza. Kwa sababu ubora ulio ndani yako kwa mara ya kwanza huwa hauhitaji hela, wenyewe huwa unahitaji Mungu ufanye kitu kizuri, watu waseme wow. Alafu unasikia raha, uimbe vizuri, watu waseme tumebarikiwa. Hautasema sasa mimi mbona nawahi kanisani alafu silipi. Ukiona unaanzia hapo, ujue wewe ni ngumu sana kufika. Hata sisi tunaomtumikia Mungu mnaotuona leo, hatukuwaza kuwa na uchungaji kwanza, si kuwa na nini. Tulifanya hii huduma hata hatujui. Na bahati nzuri mimi nilikuwa nakuwa kiroho, niko upande huu, Grace yuko upande huu. Mahali fulani tulikuwa tunakutana. Tulikuwa tunaweza kwenda, tunaona wengine wakihubiri, sisi tunalala, hata mnalala sebuleni hapo, hata mnalala nje saa zingine. Hamuulizi tutakula nini, tutasafirije. Tulikuwa tunatembea kwa mguu, tunafanya vyovyote vile. Ule wito uliokuwa ndani yetu, kwa sababu bado ulikuwa unapiga kelele, tulikuwa hatuwazi kwanza tutapata nini. Na leo kinachotusumbua kwa vijana wengi, na ndio maana hawawezi kudhihirisha ubora ulio ndani yao, wala kuonyesha vile walivyo navyo, wala hawawezi kuaminika. Wameweka mbele sana nini? Na kwa sababu iko mbele sana, hata mnaoipata haitoshi, na mnaoipata inaua vilivyo ndani yenu. Chochote kilicho ndani yako ukikifanya kwa sababu ya pesa, hauwezi kukifanya vizuri. Haleluya.